أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أصر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربه أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا اغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم مأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا الذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلوا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا الذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابني لي بيتك عندك في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم.
جزاك الله خير وبارك الله فيك يا شيخ، الله يرضى عليك. تفضل شيخ أبو بكر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fa salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kisha kumtakia rehma kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametupa afya na uzima tukaweza kukutana tena katika darsa yetu ya leo. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kama alivyotukutanisha katika darasa ya leo, Katika sehemu hii atukutanishe sote insha Allah siku ya Kiyama katika pepo ya Firdaus pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mada ambayo tunakusudia kuizungumza katika siku ya leo ni kuhusu kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala. Kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametupatia neema nyingi mno, nyingi sana. Neema hizo nyingine tunazijua kwa kuangalia tu wewe mwenyewe, kwa kutumia akili yako unajua hii ni neema ambayo Allah tabaraka wa taala ameniruzuku kwayo. Lakini kuna neema nyingine hatuzijui, ni nyingi mno kiasi kwamba kama utataka kuhesabu huenda hata idadi yake hutofikia. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtajaribu au kama mtataka kuzihesabu zile neema ambazo Allah tabaraka wa taala amekuruzukuni neema hizo, basi hamtofikia idadi yake. Ni nyingi mno, ni nyingi sana. Miongoni mwa neema hizo ni mambo matatu aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo haya matatu au neema hizi tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja akasema kwamba mwenye kuwa nazo neema hizo au mwenye kuwa na mambo hayo matatu katika siku yake au katika maisha yake, basi mtu huyo ni kama vile amepewa dunia yote. Ni kama vile mtu huyu amewezeshwa na Mwenyezi Mungu kuishi katika dunia hii kwa raha mustarehe akiwa na mambo hayo matatu. Neema ni nyingi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ambayo nitaisoma hivi punde anasema ukiwa na hizi tatu ni kama vile Allah tabaraka wa taala amekupa dunia kwa ukamilifu wake. Hizi tatu tu. Katika hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizzat lahu dunya bihadhafiriha. Allahu akbar. Mtume anasema yule mtu ambaye man asbaha minkum, yoyote katika nyinyi atakayepambazukiwa asubuhi, ameamka asubuhi akiwa aminan fi sirbihi, ana amani ya kutosha katika nafsi yake, ana amani ya kutosha katika familia yake, ana amani ya kutosha katika kazi yake, ana amani ya kutosha katika njia yake ya kuendea kazini, hana tatizo lolote, hana wasiwasi wowote, anaishi katika maisha ya amani. Ameamka asubuhi, ameiacha familia yake nyumbani, hana wasiwasi kwamba familia yake hiyo huenda ikavamiwa ikafanyiwa uadui. Na yeye ametoka anaenda katika kazi zake, hana wasiwasi ya kwamba huenda njiani nikakumbwa na maadui wakanifanyia uovu. Amefika kazini, hana wasiwasi pale kazini kwamba pana amani, yani pana amani, hana wasiwasi kwamba panaweza pakavamiwa wakati wowote pakaharibiwa maisha yake au pakapatikana madhara yoyote. Ana amani. La kwanza hilo, aminan fi sirbihi, ana amani ya kutosha katika maisha yake yote. Jambo la kwanza hilo. Muafan fi jasadihi, ana afya nzuri katika kiwiliwili chake. Ameamka asubuhi, ana amani ya kutosha, ana afya nzuri katika kiwiliwili chake. Indahu qutu yaumihi, siku hiyo hiyo ana chakula chake, chakula siku hiyo.
Mambo hayo matatu: ana amani ya kutosha katika nafsi yake na familia yake, ana afya ya kutosha katika kiwiliwili chake, ana chakula chake, chakula siku hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo atakayeamka asubuhi akiwa na vitu hivyo, fakaannama hizati lahu dunya bihadhafiriha, mtu huyo akiwa na neema hizo, akiamka asubuhi hali ya kuwa na neema hizo, ni sawasawa na mtu aliyekusanyiwa dunia nzima. Angalia hadithi hii, kama kila mwanadamu ataitafakari vizuri, kama sisi Waislamu tutaitafakari vizuri, wallahi utaona haya maisha ya hapa duniani kana kwamba unaishi katika pepo, utakuwa huna wasiwasi kabisa. Kwa sababu gani? Itakuzuia na mambo mengi sana. Utaona wewe kila kitu alichokupa Allah tabaraka wa taala ni neema kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, neema za majumba, neema za magari, neema sijui za utajiri gani, sijui neema za nini, zote hizi anazijua, lakini yeye akahasisisha, akaweka maalum mambo haya matatu. Tena ukiangalia wewe unaweza ukaona hayana maana. Aminan fi sarbihi, ana amani katika nafsi yake kwa watu wake. Unaweza ukaona sasa amani, kwani neema gani? Kuna neema gani hapo katika amani? Lakini wallahi ni neema kubwa mno. Kule kuwa wewe unaamka asubuhi upo katika neema kubwa sana, hakuna, huna wasiwasi. Huna wasiwasi litashuka bomu sijui la kutufanya nini, huna wasiwasi nitapigwa risasi, huna wasiwasi nitavamiwa, huna wasiwasi nitavunjiwa heshima, huna wasiwasi familia yako uliyoiacha nyumbani anaweza akaingia mtu akaivunjia heshima, huna wasiwasi juu ya hilo. Hiyo ni neema kubwa sana. Ukitaka kujua hiyo ni neema, hebu sikiliza sikiliza sehemu ambazo hazina neema. Kuna mambo ya vita vita, kuna mambo ya vurugu vurugu. Mtu analala usiku, hana uhakika kama kesho asubuhi ataamka akiwa salama. Huenda likaanguka bomu wakati wote likapiga ile nyumba naye akaishiria hapo. Mtu anapambazukiwa asubuhi kutokana na hali ilivyo mbaya, haamini, hana amani kwamba au hana uhakika ya kwamba itafika usiku. Kwa sababu ya nini? Hali ni mbaya. Sasa wewe mwenye amani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiwa na hilo tu, umeamka asubuhi na hilo tu, ni neema kubwa mno. Sio hivyo tu, muafan fi jasadi, ana afya nzuri. Umeamka una afya nzuri, umeamka salama, alhamdulillah, una afya nzuri. Hiyo ni neema kubwa. Kumbuka kuna wengine ambao pengine walilala wakiwa ni wazima, hawakuamka kabisa. Au wengine amelala akiwa ni mzima, ameshindwa kuamka kwa sababu ya maradhi. Ni hatari. Kwa hiyo yule ambaye ameamka asubuhi akiwa na afya nzuri, basi hiyo ni neema kubwa. Tena Mtume, angalia jambo la mwisho, akasema indahu qutu yaumihi, ana chakula chake, chakula siku hiyo. Tafakari hapo ndugu yangu katika imani. Mtume anasema ana chakula chake, chakula siku hiyo, min yaumi, siku hiyo. Yani kaamka mtu mathalan siku hii ya Ijumaa, siku ya leo, ana amani nyumbani kwake na kwa familia yake na yeye mwenyewe, ana afya nzuri, ana chakula chake, chakula siku hii tu ya Ijumaa, kesho huko hana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu kwa neema hizi tatu ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote.
صلوا على النبي.
Ukifikiria vizuri neema hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja ni neema ambazo zinawakusanya karibu watu wote, watu wengi, neema ambazo zinamgusa kila mtu. Mtume amebana hapa, anasema inda hukutu yaumi, ana chakula chake, chakula siku hiyo, siku hiyo moja. Walillahi alhamdu, watu waliokuwa wengi, sio kwamba anaamka asubuhi ana chakula siku hiyo moja, la.
Ana chakula mwezi mzima, hata asipofanya kazi atakula mwezi mzima. Wengine sio mwezi mzima, miezi 6, hata asipofanya kazi, zile senti zake alizokuwa nazo ana uwezo wa kula mwezi mzima. Wengine mwaka, wengine miaka miwili mitatu, kile kiasi alichokuwa nacho. Sasa Mtume yeye amebana akasema ana chakula chake chakula siku hii moja. Basi huyo mtu ni kana kwamba amepewa dunia nzima. Ndugu zangu katika imani, kufikiria na kuzikumbuka neema ambazo Allah tabaraka wa taala amekupatia ni jambo la muhimu mno, kwa sababu pindi utakapokuwa umefikiria na ukaona kwamba Allah tabaraka wa taala amenineemesha mimi kwa neema kadha na akanineemesha mimi kwa neema kadha, basi moja kwa moja utajua kwamba wewe Allah akakufadhilisha kuliko baadhi ya wengine. Ukizikumbuka neema za Allah tabaraka wa taala, ukikumbuka kwamba mimi Allah tabaraka wa taala kanipa macho, naona, nafanya shughuli zangu, na kwenda katika njia ninayoitaka, basi kuna wengine, ukifikiria kuna wengine ambao tangu amezaliwa, kazaliwa ni kipofu, haoni, au wengine wamepofuka hali ya kuwa ni watoto, wengine hali ya kuwa ni wameshakuwa vijana, wengine hali ya kuwa ni wazee. Mtu kazaliwa haoni kabisa, hajui kuna rangi nyekundu, hajui kuna nyeupe, hajui kuna nyeusi. Wewe ukifikiria kwamba Allah kanipa neema ya macho, nafanya shughuli zangu, utajua kwamba Allah akakufadhilisha sana. Ukichukulia kwamba Allah akakupa mkono huu, mkono ambao unaweza ukachukua kikombe cha maji mwenyewe ukaweka mdomoni ukanywa, ni neema kubwa. Kumbuka kuna wengine ambao hana mkono, maskini ya Mungu, anashika kitu chochote kile na vidudedude tu vilivyobaki hapa ndio anakunywa. Wewe mwenye mkono huo ni neema kubwa. Ukifikiria ya kwamba wewe una miguu, unakwenda unakopataka kwa wakati unaoutaka, ni neema kubwa. Kuna wengine ambao hawana. Kwa hiyo siku zote ukiwa unafikiria juu ya neema ambayo Allah tabaraka wa taala amekupatia, basi moja kwa moja utamshukuru Allah tabaraka wa taala na utajua kwamba Allah amekufadhilisha mno. Usiwe daima wewe ni wa kujiangalia tu ukaona kwamba mbona fulani ana kitu kadha, fulani ana kitu kadha, mimi sina. Fulani mbona ana nyumba sehemu fulani, mimi sina. Fulani mbona anamiliki gari aina fulani, mimi sina hata baiskeli. La, muangalie aliye chini yako, wala usimwangalie aliye juu yako. Ukimwangalia aliye juu yako utaona Allah tabaraka wa taala kakufanyia khiana. Lakini ukimwangalia yule aliye chini yako siku zote, basi utajua Allah tabaraka wa taala kakufadhilisha mno wewe. Wewe ikiwa kipato chako cha mwezi ni riali 500 mathalan, usimwangalie yule ambaye kipato chake cha mwezi ni riali 2000. Mimi bwana, yani kazi kila nikitafuta bwana, kazi yenye mshahara mkubwa sana riali 500, lakini mwenzangu yule walillahi alhamdu akigusa tu pale 2000, 3000, 1000 nini. La, usimwangalie huyu, muangalie yule ambaye kipato chake ni riali 200 tu, au muangalie yule ambaye hana kabisa, anatafuta hata hiyo ya riali 200 haipati. Angalia, kuna shekhe mmoja aliondoka na mwanafunzi wake kutoka katika mji fulani kwenda katika mji mwingine. Ni safari ambayo ni ndefu kidogo, lakini maskini ya Mungu, shekhe huyu hakuwa na kitu chochote, hawana usafiri wowote, wanakwenda zao kwa miguu. Wakawa wanakwenda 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 wanakwenda, njiani, wakiwa njiani wanapitwa na watu wa aina tofauti tofauti wenye vipando vya aina tofauti tofauti. Wanakuja watu na magari yao, wanapita wanaenda. Mwingine anakuja na pikipiki anapita anaenda, mwingine anakuja na baiskeli yake anakanyaga anapita anaenda. Wao wenyewe wanahesabu ile 1 2 3, hatua tu, Mwanafunzi kwa akili yake ya kiwanadamu, kila akiwaangalia wale wanayepita na kwenda, anafikiria sana, akafikiria akaona, sasa lakini mbona Allah akawafadhilisha sana hawa? Akamwambia shekhe, naomba nikuulize. Ameuliza, akamwambia, hivi shekhe, sisi tulikuwa wapi wakati Allah anagawa riziki kwa hawa watu? Sisi tulikuwa wapi? Shekhe anamwambia sijakuelewa, tulikuwa wapi vipi? Anamwambia angalia, sisi tunatembea kwa miguu, wenzetu wanapita, huyu ana gari hii, huyu ana gari aina hii, huyu ana gari aina hii, sisi hatuna gari. Wengine wanapita wana mapikipiki, huyu kapita na pikipiki na pikipiki, sisi hatuna hata hiyo pikipiki. Asiyokuwa na gari ana pikipiki, asiyokuwa na pikipiki basi ana baiskeli, sisi hata baiskeli hatuna. Wakati Allah anagawa riziki hizi, anawapa hawa wenzetu, sisi tulikuwa wapi? Hatujapewa hata baiskeli jamani, tulikuwa wapi? Sheikh akafikiria akamwambia, inshallah nitakujibu. Ndio nijibu, hapa twende, nitakujibu huko mbele. Wakaenda mpaka wakafika katika mji waliokuwa wamefika. Kufika katika ule mji, wakati walipoingia tu, kabla hawajaliendea lile jambo ambalo limewaleta, yule shekhe akamwambia, kabla tujaenda kule ambako tumeahidiana twende tukafanye lile jambo lililotuleta, hebu nisindikize sehemu fulani hapa. Akamwambia wapi bwana? Nisindikize hapa, nataka kumuona jamaa hapa mara moja, kisha tuendelee na shughuli zetu. Akamwambia sawa. Wakaenda mpaka wakaingia katika hospitali. Walipofika katika hospitali, wakawa wanazunguka katika zile wodi. Nadhani sisi wote tunajua tukienda katika hospitali huko zile wodi zina hali gani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza tuwe tunazuru kule mahospitalini. Ukienda kule utaona kwamba wewe una neema kubwa. Basi shekhe akawa anampitisha yule mwanafunzi wake katika wodi moja baada ya nyingine. Wanapita katika wodi hii wanakuta watu wamelala, huyu katika mguu, huyu sijui yuko hivi, huyu kalala hata ana mwezi mzima hajageuka, huyu hivi, huyu hivi. Wakimuuliza, wao umelazwa lini bwana? Mimi bwana nina mwezi nimelazwa hapa. Unaumwa nini? Naumwa kitu kadha na kadha. Huyu nini, huyu nini, matatizo yote ya hospitali. Baadaye walipotoka sasa, yule shekhe anamuuliza mwanafunzi wake, hivi sisi tulikuwa wapi wakati Allah anawapatia hawa haya maradhi? Angalia, yule mwanafunzi alimuuliza shekhe kule, sisi tulikuwa wapi wakati Allah anagawa riziki? Yeye huyu alimwangalia wa juu yake, hakumwangalia aliyoko chini yake. Alipopelekwa hospitali akaona kwamba kuna watu wana matatizo makubwa kuliko lile lake. Ndio shekhe anamuuliza, hivi hawa walioko hapa, oh, nadhani walipenda, tulikuwa wapi sisi? Tuna afya nzuri alhamdulillah, tumetembea kwa mguu kuanzia kule mpaka hapa, afya nzuri alhamdulillah, tulikuwa wapi wakati Allah anawagaia hawa maradhi? Mwanafunzi kanyamaza, tukaona yeye kweli. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, neema uliyokuwa nayo ni kubwa mno, ni kubwa mno. Jaribu kuitumia neema yako ambayo Allah tabaraka wa taala amekupatia katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Fikiria vizuri kwamba Allah kanifadhilisha mimi juu ya waja wake wengi. Neema hiyo uitumie katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Katika hadithi nyingine, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhifadhi neema, kuijua kwamba hii ni neema na kuihifadhi neema hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqtanimu khamsan kabla khamsin, zingatia, yafanyie kazi mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Mambo haya matano ukiwa nayo, nyakati hizi tano ukiwa nazo, basi zifanyie kazi vizuri kabla hazijakufika mambo mengine matano ya kinyume chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja mambo hayo au anazitaja neema hizo, anasema shababak kabla haramika, utumie vizuri ujana wako kabla ya uzee wako.
Utumie vizuri ujana wako kabla ya uzee wako. Mtu anaweza kuwa sasa ujana pia neema katika marhala au stage zile za umri, kuanzia utoto mpaka utu uzima. Stage ambayo mtu anafaidi mno maisha ni stage ya ujana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, la tazulu qadama abdi yawma alqiyama hatta yusal an arba'in, hautoondoka unyayo wa mja siku ya kiyama katika ule uwanja wa mahshar, uwanja wa kiyama, kwanza mpaka ajibu maswali manne. Ajibu maswali manne vizuri. Miongoni mwa maswali manne hayo, an shababihi fima ablahu, ujana wako uliumaliza katika mambo gani? Angalia, miongoni mwa maswali hayo manne utatakiwa uelezee hii neema ya ujana, umri huu wa ujana tu uliumaliza katika mambo gani? Kwa nini? Ndugu zangu katika imani, kijana au ujana ni neema kubwa, kwa sababu kijana ana mambo mawili ambayo Allah tabaraka wa taala amempatia kuliko hizi marhala nyingine, kuliko hizi staji nyingine za umri. Kijana kwanza ana nguvu ya kiwiliwili. Kwa nguvu hii ya kiwiliwili anaweza akafanya jambo lolote analolitaka, liwe la kheri au la shari, au sivyo? Ana nguvu ya kiwiliwili. Kama ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kijana huyu anaweza kumwabudu Allah sana tu kwa ibada yoyote. Kama ni kuswali, ataiswali vile inavyotakikana. Kwa kusimama, kama ni kusimama atasimama. Hatuoni wazee wakiswali wakiwa kwenye viti, hatuwaoni wazee wanaswali wakiwa kwenye viti kwa sababu hawezi kufanya nini? Hawezi kusimama. Hatuoni wazee hawezi kwenda kurukuu na kusujudu, anasujudu kwa kuashiria. Kwa sababu gani? Uzee ameshakuwa ni mtu mkubwa. Kijana huyu kwa sababu ya nguvu za kiwiliwili alizokuwa nazo, anaswali akiwa amesimama, atasujudu, atafanya ibada yoyote. Ikija Ramadhani, kama ni kufunga, ataifunga vizuri. Kwa sababu gani? Mwili una nguvu nzuri. Lakini mzee wakati mwingine anafikia wakati anatamani kufunga, lakini dokta anamwambia kwa hali yako hii uliokuwa nayo, usifunge bwana, usifunge, mwili wako hautoweza kuvumilia kukaa na njaa kwa muda kadhaa. Na Allah analijua hilo, badala yake akawapa nini? Kutoa vibaba. Anatamani kufunga, lakini mwili haufanye nini? Hautaki. Lakini kijana kwa sababu ya nguvu yake ya kiwiliwili, basi anaweza akafanya jambo lolote la kiibada ambalo analitaka. Lakini kijana huyu pia kwa nguvu yake ya kiwiliwili aliyokuwa nayo na nguvu yake ya kiakili, kinyume chake, akitaka kumwasi Allah pia anaweza kumwasi kwa maasi ya aina yoyote ile. Anaweza akaamua sasa kwamba yeye nguvu yake aliyokuwa nayo ya kiwiliwili na ya kiakili atumie katika uzinifu tu, na akatumia kweli, hapiti mbele mwanamke yote isipokuwa atamshawishi katika uzinifu, akaitumia hivyo. Anaweza akaamua nguvu yake ya kiwiliwili aliyokuwa nayo awe aifanyie kazi kwa kutafuta mali za haramu, awe jambazi. Ukipita mtaani unakula ngeta, nguvu anayo. Anaweza akatumia nguvu yake hii kwa namna yoyote anayoitaka. Sasa ndio maana Allah tabaraka wa taala akaiwekea wakati maalum, akaiwekea maswali maalum kwamba utaenda kuelezea ujana wako uliutumia katika hali gani, nguvu zako za kiwiliwili ulizokuwa nazo wakati wa ujana utazitumia, umezitumia katika hali gani? Umezitumia katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala au ulizitumia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatuambia yatumie vizuri mambo haya matano kabla hajakufika mambo matano. Shababak, ujana wako utumie vizuri kabla nguvu hizo hazijakuishia, kabla hujaja kulalamika wakati wa uzee, kama alivyosema yule mshairi, Laita shababu yaudu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashib. Maskini Mungu ashakuwa mtu mzima, anataka kufanya vitu, lakini mwili wake hauruhusu kufanya vitu vile alivyokuwa anavifanya. Basi anabaki kujuta tu, anasema da, laiti kama natamani kama ujana ungelirudi siku moja ni uambie jinsi uzee ulivyonifanya. Hatuwasikii wazee siku zote wakisema mimi enzi zangu bwana. Enzi zake anazozikusudia ni zipi? Za utoto. Tuko pamoja Waislamu? Hatuwasikii watu wakisema sawa sawa, anajisifia katika uovu au anajisifia katika mema, lakini mimi enzi zangu bwana nilikuwa siwezekani bwana. Enzi zake anazozikusudia ni enzi gani? Ujana. Ujana. Kwa hiyo neema ya ujana, ndugu zangu katika imani, itumie vizuri, itumie katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala, usiitumie katika kumwasi Allah. Kuna maswali maalum ya eji hiyo utakwenda kuulizwa na Allah tabaraka wa taala, yaandae majibu yake, na kuyaandaa majibu yenyewe ni wewe kumwabudu Allah tabaraka wa taala basi. Lakini ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sihatuka kabla sakmika, itumie vizuri afya yako kabla ya maradhi yako. Leo una neema ya uzima, itumie vizuri kwa sababu hujui kesho yako itakuwaje. Leo walillahi alhamdu, una miguu yako unatembea kwenda sehemu unayotaka. Tumia vizuri neema yako hiyo, kwa sababu hujui miguu hii uliokuwa nayo kesho utakuwa nayo au hutokuwa nayo. Leo una macho yako yanaona vizuri, tumia neema hii ya macho katika mambo ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hujui kesho yako itakuwaje. Tena swala hili la afya, katika hadithi ya kwanza Mtume kahitaji hadithi nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza mno neema hii ya afya, ya uzima. Hadithi ya kwanza amesema katika mambo yale matatu ambayo mtu akiwa nayo ni kana kwamba amepewa dunia, akasema nini? Afya. Ukiwa na afya nzuri. Hapa anasema tumia afya yako, tumia uzima wako vizuri kabla maradhi yako hayajakufika. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema neematani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili au neema za aina mbili, wengi wao watu waliokuwa wengi wameghafilika nazo, asihatun wal faragh, mtu kuwa na afya nzuri na kuwa na wakati wa kufanya kazi zake. Yaani wakati mwingine mtu akiwa na afya nzuri huona kana kwamba hiyo ni haki yake na hivyo ndivyo alivyostahiki kuwa, na wala haoni kabisa kana kwamba hii ni neema, hii ni haki yangu na hivi ndivyo nilivyostahiki kuwa. Hajui kana kwamba kuna wengine afya hiyo wanaitaka hawakuipata, maskini ya Mungu. Angalia, kulikuwa na mzee mmoja mtu mzima, miaka 50 60. Mtu huyu alipata maradhi. Baada ya kupata maradhi akaugua pale nyumbani kidogo, kazidiwa. Baada ya kuzidiwa, watoto wake na familia yake kwa ujumla wakampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali, madokta kumfanyia vipimo, wakaona kupumua kwake kidogo ni kwa tabu, anapumua kwa tabu, anahitajika awekewe mashine maalum kwa ajili ya kuvuta hewa na kutoa hewa. Akawekewa ile mashine, ikakaa kwa muda wa siku 3 4 hivi au 5, basi akapata nafuu. Ile mashine inamsaidia kupumua na huku matibabu yanaendelea, akapata nafuu. Baada ya hapo akatolewa, kwamba sasa amepata nafuu, anatolewa, anapita kaunta kwa ajili ya kupewa ile bili yake. Kupewa bili yake ya matibabu yote, kulazwa na hivi na hivi na ile mashine nini, kama dola 2000 au 2500 hivi. Akauliza, kwa siku hizi 3 4 nilizolala hapa ndio pesa hii jamani? Ambia ndio pesa hii.
Ni kipi hasa kilichoongeza hii bili mpaka ikafikia kiasi hiki? Mbona hela nyingi sana? Anaambia, ulikuja hapa bwana, ulikuwa kupumua kwako kidogo ni kwa shida, uliwekewa mashine maalum ya kukusaidia wewe kupumua. Siku zote mashine ile ilikuwa ikifanya kazi kwako, hatujaiondoa, ndio imesababisha bili ikawa kubwa kiasi hiki. Yule mzee aliinamia chini akawa analia. Wale walioko pembezoni mwake, watoto wake, ndugu zake, jamaa zake, wanastaajabu, mzee analia nini? Wanamwambia, mzee, tatizo ni nini? Tatizo ni hizo dola 2500 au nini? Kama unaona ni nyingi au huna, sisi tutalipa. Tatizo ni nini? Sikiliza majibu ya mzee, anawaambia tatizo si hii dola 2500. Hata kama ingekuwa dola 5000 ningelipa tu, kwa sababu tayari nishatumia kitu cha mtu, ningelipa tu, ndio bei yao na nimeshatumia, ningelipa tu. Kwa hiyo hii nitailipa tu. Kinachoniliza mimi, mashine ya kunisaidia kupumua nilowekewa kwa siku tatu nne, nadaiwa bili kiasi hiki, dola 2500 hizi imenisaidia kupumua. Sio kwamba yenyewe mimi nilikuwa sina uhai tena siwezi kupumua, basi yenyewe siku hizi tatu nne ndio ilikuwa inapumua. Imenisaidia tu ili niweze kupumua vizuri. Bei yake ni hii. Umri wangu mimi ni miaka 60. Hivi Allah tabaraka wa taala engeniambia neema zote hizo usilipie, lipia neema hii moja tu ya kupumua,
Takbir.
ingekuwa ni kiasi gani bili yake? Angalia, mzee alitafakari baada ya kuikosa ile neema kwa muda kidogo tu. Tena si kwamba haipo kabisa, imeondoshwa, ipo, lakini anaipata kwa tabu. Bili yake iloletwa akaona do 2500, siku tatu tu dola 2500. Sasa Allah tabaraka wa taala, miaka 60 umri wangu wote napumua, hajanidai hata shilingi. Ndugu zangu katika imani, wallahi neema alizotupa Allah tabaraka wa taala ni nyingi, na neema hizo wote tutakwenda kuulizwa juu ya neema hizo. La tusalunna yaumaidhin ani naim, mtakwenda kuulizwa siku hiyo ya Kiyama kuhusu neema zote. Kila ulopewa utaulizwa, ueleze vizuri. Ulipewa neema ya mikono, ulikuwa na mikono miwili, uliwaona kulikuwa na watu walikuwa hawana mikono? Ambia ndiyo ya Rabbi. Ulikuwa na mikono miwili, neema hiyo uliitumiaje wewe? Tuendelee na nyingine hapa, maana muda unakwenda kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea katika mambo haya matano, katika neema hizi tano, akasema ghinaka kabla fakrik, utumie vizuri utajiri wako kabla ya umaskini wako. Utumie vizuri utajiri wako kabla ya umaskini wako. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema utumie utajiri wako kabla ya umaskini wako, haina maana kwamba mpaka uwe mamilioni milionea. Sema kama ni utumie vizuri utajiri wako kabla ya umaskini. Mimi si tajiri, mimi na vijisenti senti tu vya kula. La, utajiri wako kwa maana kile kipato chako hata kama ni kidogo, kitumie hicho hicho. Wewe kipato chako cha mwezi ni riali 500, riali 500 hiyo itumie vizuri katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayaridhia. Riali yako hii 500 hakikisha kunapatikana angalau kiasi kidogo, angalau riali 10, 20, 30 kwa ajili ya kujiwekea mbele, kujiwekea faida mbele utakapokwenda. Mshairi mmoja anasema hana nyumba atakayokwenda kuishi mwanadamu baada ya kuondoka hapa duniani isipokuwa ni nyumba ile ile aliyokuwa akiijenga aliyokuwa yuko hapa hapa duniani. Nyumba yako utakayokwenda kuishi akhera inajengwa wakati uko wapi? Duniani. Ukiwa huna nyumba ambayo umeijenga akhera wakati uko hapa duniani, basi utakwenda kukaa katika nyumba iliyoandaliwa kule ya Jahannam. Wanaudhu billahi min dhalik. Lile kaburi lako Litakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Allah atukinge, ayafanye makaburi yetu yawe bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Sasa unapokuwa unafanya mambo yako ya hapa duniani, unajenga nyumba zako za hapa duniani, katika mji fulani nimejenga, alhamdulillah, nyumba imekwisha. Katika mji fulani nimejenga nyumba imekwisha, na nyumba moja, na nyumba mbili, na nyumba tatu, na gari moja, na gari mbili, na gari tatu. Fanya fikra katika kipato chako hicho, jiulize, mimi nyumba yangu ya akhera imefikia wapi? Kila siku nikitenga bajeti zangu kwa ajili ya nyumba yangu ninayoijenga katika mji fulani, kuna bajeti kiasi gani katika kipato chako umekitenga wewe kwa ajili ya kuendeleza dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kuijenga nyumba yako utakayokwenda kuishi kesho? Tulisema katika darasa iliyopita, wiki mbili zilizopita, jambo lolote unalolifanya jitahidi kuyafanya mambo yawe ni upate zile sadaka zenye kuendelea. Fanya juhudi, fanya juhudi katika jambo lako lolote la kheri, Sheikh, usikae nyuma. Ukiona kuna jambo lolote la kheri, hata kama huna kitu chochote, changia hata riali moja. La tahqiranna min alma'ruf shay'an, usidharau kitu chochote katika jambo la wema, fanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ukiona sehemu inahitajika ili kuendesha jambo la Kiislamu, madarasa kama haya, kunahitajika mambo mengi. Nyumbani kule kuna watu wanahitajia vitu viko humu, changia Sheikh. Hiyo huko ndiko kuutumia utajiri wako kabla ya umaskini wako. Leo kipato chako ni riali 500, hujui kwamba pengine riali 500 hiyo ndio kipato chako cha mwisho, hapo ndio top, hutopanda tena. Wewe utakaa kusubiri mpaka mimi bana mambo yangu yaje yawe mazuri bana, nipate mshahara wa laki, nipate mshahara wa 5,000 6,000. Hakuna, pengine 500 ndio mwisho. 500 yako hii toa angalau 10 kwa ajili ya kuendesha dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kujiwekea mambo mema huko akhera. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faradhika kabla shughuli, itumie vizuri nafasi yako, muda wako kabla hujashughulishwa. Leo walilahi alhamd, unaweza ukafanya ibada nyingi, kwenda umra. Umra alhamdulillah karibu hapo, weekend tunaweza ukaenda mara moja kwa pesa ambayo ni ndogo kabisa, ukaenda moja ukafanya. Huo ndio muda, fursa hizo, tungali tuko hapa. Ukisha kurudi, umerudi katika nchi yako huko, umra ukiitaka hapo utaiweza tena? Ni ngumu. Hija, tumia muda wako vizuri. Hija bei yake hapa kidogo ni nyepesi. Ukisharudi kule, pesa nyingi za kwenda hija. Leo una muda wa kufanya ibada vizuri, fanya ibada hiyo vizuri. Kuna wakati utakuja kufikia hutoweza tena, hali itakuwa ni ngumu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwisho akasema, neema mwisho akasema, tumia uhai wako kabla ya umauti wako. Leo uko hai, utumie vizuri uhai wako, kwa sababu hapa tupo katika mtihani. Dunia nzima hii mtihani, tuko katika mtihani. Malipo yetu ni wapi? Akhira. Allah tabaraka wa taala anasema, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata. Ametukuka yule ambaye katika mikono yake kuna ufalme na yeye ni muweza wa kila jambo. Alladhi khalaqa almauta, ambaye ameumba mauti, wal hayata, na uhai. Kaumba mauti na uhai wa nini? Liyabiluwakum, ili akupeni mtihani, ili akujaribuni. Akujaribuni katika nini? Ayyukum aktharu mala, ni nani katika nyinyi atakusanya mali nyingi? Ambaye fulani bwana duniani kakusanya mali chungu zima. La, ayyukum aktharu aulad, aktharu auladan, Nani katika nyinyi atakuwa na watoto wengi? Iseme fulani bwana kajaliwa bwana, ukienda katika mji fulani, mtaa fulani, ni watoto wake tu na wajukuu pale. La, ayyukum ahsan amala, ayyukum ahsanu amala, ni nani katika nyinyi atafanya matendo mema? Dunia nzima sehemu ya kufanya matendo mema. Matendo mema ni nini? Ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa watu isipokuwa kumwabudu Allah peke yake. Sasa dunia hii, ndugu zangu katika imani, tuko katika mitihani. Sasa mtihani huu uangalie vizuri, kwa sababu mtihani huu tutakwenda kupokea matokeo yake siku ya Kiyama. Kila mmoja atapokea matokeo ya mtihani tunaofanya sasa hivi. Sasa wakati unapokea yale matokeo yako, ndio hapo sasa utajua. Allah tabaraka wa taala anaelezea wakati wa kupokea vitabu, tunapata matokeo za mtihani ambao tunaifanya duniani hapa. Anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Ataambiwa kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Allahu akbar. Allah tujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Allah anatuelezea wakati wa kupokea matokeo yetu kwa akhera, kwa mtihani tunaofanya hapa duniani. Anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, siku hiyo kitabu cha matokeo aliyoyafanya hapa duniani, fayaqulu ha umqra'u kitabia, atafurahi na kupiga kelele na kuwaita watu, jamani, njooni, njooni msome kitabu changu.
صلوا على النبي.
Anafurahi, kitabu kizuri, matokeo mazuri. Haumqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nilikuwa na yakini kwamba nitaikuta hesabu yangu. Nilikuwa nikimwabudu Allah kiuhakika duniani nikiwa na yakini kwamba nitakuja kupewa kitabu changu, nilifanya vizuri. Anaambiwa fahuwa fi aishatin radhiya, atakuwa yuko katika maisha mazuri kabisa yaliyoridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Fi jannatin aliya, katika pepo iliyo juu kabisa. Kutufu hadania, pepo yenye matunda ambayo yako chini kabisa. Nachukua tu. Aambiwe kulu kulu washrabu, kuleni na kunyweni, bima aslaftum fil ayami khaliya, kwa yale, kwa zile ibada ambazo mlizokuwa mkizifanya katika masiku yaliyopita. Ndio tuko duniani katika mtihani. Yule atakayemwabudu Allah, atakayeishi kwa kujua kwamba Allah anataka kuabudiwa, atakayejua kwamba Allah amempa neema nyingi akazitumia neema hizo kwa yale ambayo anataka Allah tabaraka wa taala, atakuwa katika hao. Yule ambaye sasa ameishi katika dunia hii hajui kwamba kuna mambo gani yanahitajika kufanyika, anaishi vile anavyotaka yeye. Allahu akbar. Allah situjalie katika hao. Anasema Allah tabaraka wa taala, fa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqul ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Malaika wanaambiwa khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dira'an faslukuhu. Kwa sababu gani? Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yakhudhu ala ta'ami almiskin falaysa lahu alyawma hahuna amin wala ta'amun illa min ghislin. Allah sijalie katika hapa. Allah tabaraka wa taala anasema, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, fa amma man utiya kitabahu bishimali, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, huyu shekhe itakuwa ni majuto makubwa.
Atatamani aseme kwamba laiti kama nisingeijua hesabu yangu nisingepewa kitabu hiki kabisa. Halaka anni sultani, ule usultani wangu, uongozi wangu ndio unaniangamiza kiasi hiki. Anajuta kwamba duniani aliishi katika maisha ambayo Allah tabaraka wa taala hayaridhii. Malaika wanaambiwa khudhuhu faghullu, mchukueni kisha mtieni kamba, kamba za minyororo tena, kisha utatupwa katika jahannam. Yaani unatupwa katika mtu anatupwa katika jahannam akiwa amefungwa minyororo. Allah atuepushe na adhabu za jahannam, na wala asitujalie katika hawa. Atujalie si kuwa ni wenye kupewa vitabu vyetu kwa mkono wa kulia, na wala asitujalie kuwa ni wenye kupewa vitabu vyetu kwa mkono wa kushoto. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, swala muhimu ambalo tunahitajika kuwa nalo ni kukumbuka neema hizi ambazo Allah tabaraka wa taala ametujalia. Na neema hiyo ambayo Allah tabaraka ametujalia, kila mmoja Allah kamneemesha kwa neema anazozijua yeye, zitumie vizuri, kwa sababu hujui itaondoka pengine wakati wowote. Mshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema hiyo, kwa kuitumia kwa vile ambavyo Allah tabaraka wa taala anataka, usiitumie kinyume chake. Kwa haya machache, na kushukuruni kwa usikilivu wenu mzuri. Allah akulipeni kila la kheri. Atujalie Allah tabaraka wa taala kuwa ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Leo inshallah nimekuja na ndugu yangu anaitwa Sheikh Ali Rajab, ni mwenzangu kule chuoni. Angalau nimkaribishe naye awasalimieni tujapokuwa, angalau atoe salamu inshallah. Falyatafadhal mashkuran. Tafadhal Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Nahmaduhu hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ashrafil bashar wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man amana bihi fi safar wal hadar wa man tabi'a bihudahu wa amila bihi fil barri wal bahr. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema Sheikh Abubakar, kikubwa ni kuwasalimia. Mimi naitwa Ali, ila si shekhe. Naitwa Ali, pia unaweza ukasema ni mwanafunzi kwa sababu bado tupo chuoni. Ila tu kinachotufanya tuwe tunakumbushana ni ile tu kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna msemo unasema tibaul amr khairun min sulukil adab, kuwa una sifa ya kutekeleza amri ni bora zaidi kuliko kuwa una tabia mzuri. Kinyume chake ni kwamba waweza ukasifikana na tabia mzuri, lakini ukiamrishwa jambo ufanye, ndio huna tabia mzuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema balighu anni walau ayatan, fikisheni kutoka kwangu japo aya moja, japo neno moja. Hilo pamoja na uchache wa elimu, basi mtu unaingia ujasiri kuitekeleza amri hii ili upate malipo ambaye yanapatikana katika kukumbushana. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Abubakar ameizungumza mada imenifurahisha sana na imenivutia sana. Kichwa cha habari yake amesema kwamba kushukuru neema za Allah. Na katika ufafanuzi alisema neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, na hilo ni sahihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kama mtazihesabu hamtazidhibiti kiidadi. Sheikh Abubakar akasema miongoni mwa neema zipo tunazozijua na zile nyingine hatuzijui. Naongezea kusema kuna neema nyingine huwa tunazijua mara tu baada ya kututoka. Kwa mfano, waweza ukaishi ni mzima wa siha, Usikubali na usikiri kwamba hii ni neema Allah akakupa, lakini siku ambayo utashughulishwa na maradhi muda kadhaa, utaamini hata usipotamka kwa mdomo, lakini ndani ya moyo wako utakuwa unakiri kwamba wallahi nilikuwa ndani ya neema. Waweza ukaishi ni mzima hivi, unaona, wajua kuzipambanua rangi zote, lakini ukaja Mwenyezi Mungu akakuonja na maradhi ya kutokuona, kiasi kwamba ukakumbuka vya kutosha kwamba ulikuwa na neema ambaye ni kubwa, tena hainunuliki kwa thamani. Kuna mshairi mmoja alikuwa akielezea maisha ya tiflun dharir, mtoto kipofu ambaye kazaliwa vile kuwa ni kipofu. Mashairi marefu, ila tu nitachukua baadhi ya beti mbili ama tatu kuangalia namna gani yale maneno yalivyokuwa yakiathiri. Yule mtoto anasema, ukazati hiya nadhiri hal fi jamadi min basar ummi madha janaitu hatta yuakisuni alqadar. Anasikia tu watu wanatembea wanaona, lakini yeye anasema amshi akhafu ta'athura, natembea hali ya kuwa nahofia kujikwaa. Yani yeye anasema ardhi ya tambarare ambaye ipo katika hali ya kawaida kwake yeye anahisi ni shimo. Mwisho anasema ukazati, yani ile bakora yake ambaye ndio anapapachia katika kutembea, anasema hiya nadhiri, hiyo ndio jicho langu. Swali, hal fi jamadi min basar, katika hivi vitu ambavyo havina roho mtu anaweza akaona kwa kupita hivyo. Ummi, mama yangu, madha janaitu hatta yuakisuni alqadar, nimefanya dhambi gani mimi mpaka nahisi kana kwamba kadari ipo tofauti na mimi. Haya maneno ukiyazingatia unakuta namna gani yanavyoathiri kwa wewe mzima, kama utaiweka nafsi yako pale yeye vile anahisi. Ndugu zangu Waislamu, neema ya kushukuru au kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi zinahitajia. Kuna msemo wanaotumia Watanzania, sijui kama unafahamika, kujiongeza. Umsemo unatumika katika maisha ya kawaida, lakini ya laita kwamba watu wangelikuwa wanajiongeza katika kuitafuta akhera. Yaani wanatumia hivi kwamba wewe unasikitika maisha magumu, umekaa tu hivi hivi, hebu jiongeze. Ujiongeze katika nini? Katika fikra, kielimu, kimaarifa, kimisimamo na mtazamo. Jiongeze kifikra ili uweze kutafuta mbinu nyingine. Ukiona mpango A umefeli, basi jishughulishe na mpango B, pengine utatoka kimaisha. Huko ndo kujiongeza. Lakini je, tunajiongeza katika kuitafuta akhira yetu? Kuna mshairi anaifananisha hii hali ya dunia. Siku zote tunapozungumza kwa lugha ya mifano, huwa lile unalolizungumza linakuwa wazi zaidi. Anasema, wama dunya siwa hulumin ladhidh tunabihuhu tabashiru sabah. Hii dunia hii haikuwa isipokuwa sawa na ndoto moja tamu sana ambaye mwanadamu huwa ana tabia ya kuota anapolala. Waweza ukaota ndoto mbaya mpaka ukachukia, mpaka ukapatwa na oga, kwa nini niliota vile? Lakini ukaota ndoto tamu biradhi nadhar, kwa kuto kuiangalia kwamba ina maana gani. Maana waweza ukaota ndoto nzuri kwa mtazamo wa kibinadamu ukaiona ni nzuri, lakini pia ikawa ni mbaya maana yake kwa wale wanaojua au Mwenyezi Mungu aliowaneemesha namna gani wanazitafsiri ndoto. Sasa wewe unaoota ile ndoto, inaweza ikaja ndoto ni tamu ambaye wewe ukatamani iendelee, lakini ghafla usiku umekucha, ile ndoto haijaendelea. Ndio sawa sawa na nini? Na dunia. Wama dunia, haikuwa hii dunia siwa hulumin ladhidh, sawa au isipokuwa ni ndoto tamu ambaye tunabihuhu tabashiru sabah, ambaye inakuja kuizindua na kuikata mionzi ya asubuhi. Mara asubuhi imesha chomoza, ile ndoto imeishia pale. Ndivyo vile vile huu hai wa dunia ukiuchezea, hujishughulishi nao katika kuupatia faida, unaona kwamba ni raha tu kuishi, ghafla muda wako umeisha, hali ya kuwa wewe hujafanya lolote. Na kwa mfano mwingine, acha niifananishe na dago. Sijui kwamba watu wa Kenya wanatumia maana, wana maana gani katika msemo huu, ila nitaufafanua kimaana, kila mtu atasafirisha akili, ataipa jina ili ninalolisema. Udago kwa kule nyumbani wanatumia watu wameenda dagoni, ni watu wanaojikusanya 10, 20, wanaenda sehemu kuvua. Wanaenda kuvua kule, kinachowapeleka kule ni kitu hicho kimoja tu, kujishughulisha mpaka wafanikiwe kile kilichowapeleka. Hivi mkitoka watu 10, 20, wenzio wanavua, wewe uko ufukweni, wameogopa baridi, maana kuvua kule kunakuwa usiku, mchana na usiku, maji baridi. Ukawa wewe uko zako juu tu, ujishughulishi, unatarajia kurudi na kitu? Utarajii. Ndivyo vile vile hapa tulipo duniani, Tupo dagoni kiasi kwamba usipojishughulisha ili unufaike na huu muda uliokaa hapa, utarudi mtupu au utaondoka mtupu huko tunakoenda, ambaye maandalizi yake yalikuwa ni hapa. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuiangalia hii dunia ni dago au si dago, hii dunia kwamba ni sawa na ndoto yaweza kukatika wakati wote, hebu tuishi na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema hivi, umri wa umati wangu huu kati ya miaka 60 na 70. Tupo hapo. Haina maana kwamba mtu akifika 60 tu lazima atakufa na akifika 70 lazima atakufa aongezeke. Hapana, aweza akaongezeka kwa sababu muda wa kuishi mwanadamu ni siri ya Allah. Lakini anazungumza katika hali ya aghlabia. Mimi kwa hivi shekle yangu nilivyo, bila kutaja na miaka mingapi au miaka mingapi, hivi vitu kwa mtu ambaye mzee anaweza akanikadiria akasema huyu kijana na miaka fulani. Hapa nikizifanya hizi hesabu najihisi kabisa wazi wazi kwamba muda wangu pengine wa kuishi ni mchache sana uliobaki kuliko nilioutumia. Wewe mzee wangu una miaka 60 na kuendelea, sijui unazifanya fanya vipi hesabu hizi katika hadithi ya Mtume aliposema umma huu unaishi kati ya miaka 60 na 70, alafu bado unakuwa na faraja ya kwamba mimi nitaishi na nitakaa na nitafanya hili na nitafanya hili, pengine una 70, pengine una 50. Kikubwa ndugu zangu Waislamu, nisiurefushe muda. Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia naweza nikawa na nyinyi, lakini tukirudi katika mada yetu hii aliyoieleza Sheikh Abubakar kwamba kushukuru neema za Allah, naweza nikasema inahitajika neno hili lifuatalo: husnul alaqati baina aljihataini was-sabr. Ukiishi hivyo waweza ukashukuru. Nini maana ya husnul alaqati baina aljihataini was-sabr? Kuwa na mahusiano mazuri kati ya pande mbili, kisha jipambe na subira. Kivipi? Tunaposema neno husnul alaqati baina aljihataini was-sabr, ile neno husnul alaqati peke yake, mahusiano mazuri, yana uwanja mpana sana wa maelezo. Mahusiano mazuri kati yako wewe na Mola wako, hapo ndio utajua hapa natakiwa nishukuru kutokana na hii hali nilionayo. Husnul alaqati baina aljihataini inaingia mahusiano mazuri kati yako wewe na rafiki yako, kati yako wewe na jirani yako, kati yako wewe na mke wako, kati yako wewe na familia yako, kati yako wewe na jamii unayoishi naye. Ukiweza kuishi katika hali hiyo, kuwa na mahusiano mazuri kati ya pande mbili hizi, kisha wasabar, kisha uwe na subira, ujipambe na subira. Subira pia naye ina uwanja mpana wa maelezo. Subira tukiangalia ina vigawanyo zaidi ya vitatu ama vitatu. Subira katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala inahitajika subira. Ile kuamka ile alfajiri, kama katika kipindi hichi cha baridi, kutia udhu ili uikabili sala alfajiri. Wallahi bila subira, wakati shetani anakushawishi uinuki. Hiyo ni sabr fi ta'ati llah. Kisha subira katika kumwasi Allah. Nafsi siku zote ya mwanadamu inavutiwa na jambo ambalo imekatazwa. Kule kuacha pia subira inafanya kazi, inahitajika subira. Kisha as-sabr fi muamalati nnas, kuwa na subira wakati unapokuwa na miamala na watu. Usipokuwa na subira itakuwa wewe kila mtu pengine unagombana nayo, lakini kama utajipamba na subira waweza ukaishi vizuri kati yako na Mola wako, kati yako na jamii yako, kati yako na ndugu zako wote kiujumla. Nadhani nisirefushe maelezo, pengine hii husnul alaqati baina aljihataini wasabr yaweza ikawa ni moja ya mada itakayozungumzwa siku za mbele insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante, jazakumullah khair.
Jazakallah khair Sheikhna, na inshallah tutakaa hadi kwako, tutakuja kututolea darsa. Darsa kama hizi tukizifikiria zitatuliza sisi ummat Muhammad. Mungu ametupa imani, ametupa nyoyo za kusikiliza na mabongo ya kuelewa yakiingia vizuri ndani ya moyo. Inshallah tutachukua ahadi kwako, utakuja kututolea darsa na sote hapa tudhamam. Mimi kwa niaba yao nakwambia ahlan sana, tutakuomba na tuwaomba nyote tu Riyadh. Barakallahu fikum, jazakumullah khair. Mungu abarikie na watengezee na mambo yenu yote na yetu, inshallah tutakwenda kuzipokea siku ya akhira. Barakallahu fikum. Tuna mgonjwa wetu, tunataka mumwombee Mungu. Kuna maswali yawe machache.
Mwenye swali jamaa, tafadhali, tafadhali. Ikiwa iko swali ndani kwa ukhti zetu, leteni tafadhalini sasa hivi.
Salamu alaikum. Sijui kidogo nitakuwa nje ya mada, lakini katika hii aliongeza Sheikh, yani kuhusu muamala, kuna kwamba ukisalimia ni sunna, kuitikia ni faradhi. Sijui kama umenipata mpaka hapo. Sasa kwa mfano umsalimie mtu, una tabia ya kumsalimia, lakini ukimsalimia yeye nyamaza. Sasa je, nikiacha kumsalimia kwa nia ya kutomfanya apate madhambi ni sawa?
Kwa nia ya kufanya?
Yaani nikisalimia ni sunna, kuitikia ni faradhi. Sasa yeye haniitikii, bimaana atapata madhambi asiponiitikia, na mimi nikikata zile salamu kwa nia nisimpatishe madhambi, itakuwa niko sawa?
Na nadhani ameeleweka vizuri. Kama alivyosema, kusalimia ni sunna, lakini ukisalimiwa wewe kuitikia ni faradhi, lazima uitikie. Sasa nasema ikiwa huyu ataacha wajibu, yaani kwamba nimsalimia, akiwacha wajibu anapata madhambi. Kwa hiyo mimi nataka kuacha kukata ili huyu asipate madhambi. Lakini tunasema unajua utakuwa umeacha kumnanii, umeacha kumpatisha madhambi, lakini utaangukia katika sehemu nyingine, kana kwamba utakuwa umekata udugu. Yaani kule kutokumsalimia, yaani kwa sababu huyu kutokuitikia ni kama vile ina maana kuna kitu baina yako na baina yake ambao ni mgongano ambao upo. Sasa wewe ukiukata tena kiasi kwamba kana kwamba utakuwa nawe umemkatia kabisa ule udugu. Kwa mimi wallahu aalam, naona bora umsalimie. Asipoitikia basi, ili isiwe tena kabisa mmekata ule udugu, kwa sababu kukata udugu na hisi madhambi yake ni makubwa zaidi.
Na salamu inatia mahaba baina watu.
Na huyu maadam wewe unamsalimia, utamsalimia kwanza aitikia, pili aitikia, tatu aitikie, lakini ukizidi moyo wake utakuja kumsuta tu. Ni mwanadamu huyu, atakuja kuona kila siku huyu ananisalimia, kila siku ananisalimia, kwa nini nisimnanii mwenzangu? Basi huenda moyo wake ukaja kurudi. Kwa hiyo na mimi naona lililokuwa bora, na lililokuwa bora, wewe endelea kumsalimia, na ikiwezekana kama anavyoniambia Sheikh wangu, mkumbushe tatizo liko wapi, ili mradi aweze kujibu ile salamu. Lakini kutokumsalimia kabisa na hisi madhara yake ni makubwa mno. Jazakumullahu khair. Au shekhe, kama unataaliki kidogo, mumkin.
Labda kwa kuongezea kwamba kumsalimia mtu na kuto kujibu salamu ni jambo baya, na Mwenyezi Mungu ametufunza kwamba baya liondoshwa kwa zuri. Unaona, ile salamu hilo ndio jambo zuri. Mwenyezi Mungu anasema ghafla kati yako wewe na yule ambaye kuna uadui atakuwa rafiki tu. Kwa hiyo sidhani kama njia ya kuacha kabisa kumsalimia ni njia ya kutengeneza. Hapana, ukiendelea nayo hivyo hivyo, ama pia unaweza ukabuni njia ya kuzidi kumweka sawa na yeye ili awe apunguze hasira zake, atarudi tu katika mwelekeo mzuri.
Sheikh, kitu kingine, ikiwa unamsalimia si adui wako, ni tajiri, wewe ni mfanyikazi wake, wamsalimia hakujibu.
Haina tatizo, wewe msalimie tu, wewe utakuwa umepata zile thawabu zako za kutoa salamu, yeye naye atajua, kwa sababu ni sunna wewe kusalimia, na ukisalimia unapata thawabu. Wewe msalimie basi, yeye hiyo sasa hilo mwachie yeye mwenyewe, kwa sababu inawezekana yeye kutokukuitikia, pengine amefanya ni ile ghururi ya zile mali zake, huyu naye mfanyakazi wangu tu tena wa huko, salamu salamu kila wakati, hapo ni kopa nini? Basi ndio inampelekea pelekea hivyo. Lakini wewe kitu cha msingi, kwa sababu unajua ni sunna na ni jambo zuri kulitekeleza, linatia mahaba baina yenu. Wewe msalimie, asipoitikia juu yako. Na
Wallahi swali ilikuwa nzuri sana. Mungu akujaze khair inshallah. Kamilisha.
Swali ni hilo hilo alilouliza yule, lakini la salamu, lakini sio wamsalimia mtu ukimwona. Pengine nimemtumia mtu message, salamu aleikum, umeamka vipi, ukamtumia mtu alafu lakini yule mtu akujibu ile salamu aleikum, akakuandikia mambo mengine, yani kama story nyingine hivyo. Je, hiyo nao vipi?
kwa njia ya message.
Kwa njia ya message, huku msalimia hivi hivi message tu, umemtumia message, salamu aleikum, umeamka vipi, na nini.
Wallahu aalam, lakini kwa mimi ninavyoona kwa njia ya message sidhani kama kutakuwa na matatizo. Nitalifanyia kidogo na nini niangalie kwamba inakuwaje, lakini kwa njia hii ya ana kwa ana hiyo ndio ina madhara zaidi. Lakini kama kanisalimia kwa njia ya message, salamu alaykum, mimi sijaitikia salamu, nikamwambia vipi hali bwana, habari za huko, wallahu aalam, lakini sidhani kama kutakuwa kuna matatizo. Nitajaribu inshallah kuliangalia tuone kwamba lina nani gani.
Swali Sheikh, katika kutawadha sisi tuna shida na wengi wa mtu ajiona ametawadha sawa, kwa sababu ni kitu akifanya mara tano kwa siku ama zaidi, lakini sana tuko kwenye kupotoka katika hii, hatutawadhi sawa sawa. Tulivyosoma madrasa Kenya, kuna kuteka maji ya kipaji cha uso ama ni kichwa mara tatu kule Afrika yote. Hapo ukija waonyeshwa kutawadha wa mikono atia maji, wafanya hivi na kuregesha mara moja. Sasa ule usawa wa kutawadha katika hii pati ya kichwa ni ipi? Swali la kwanza. Swali la pili, kwenye miguu chini. Watu wengi sasa utakuta mtu afungua mfereji aweka mguu hivi ama amwagia maji hapa mpaka mishikitini utaona. Kule tulivyosoma madarasa tulipokuwa watoto, wamwagia mguu wako maji wa usugua na mkono kuanzia hapa inapotakikana, unawapitisha kwenye vidole ama kwenye kucha usugua mguu. Sasa usawa haswa wa kutawadha uko wapi?
Jazakumullah.
Naam. Labda tukianza na swali la kwanza kuhusu kupaka maji. Kama alivyosema kwamba kule kwetu kidogo kuna tofautiana na hapa. Tofauti ya kupaka baina ya kule na hapa imetokana na tofauti ya madhehebu mbili. Kule tunapaka hivi kwa sababu ni madhehebu ya Imamu Shafi. Imamu Shafi na Imamu Maliki wanasoma famsahu biruusikum, pakeni vichwa vyenu. Hiba biruusikum, hii katika lugha ya Kiarabu wao wanasema litabghid, yani ni bee ya kukifanya kitu baadhi, yani maana yake famsahu baadhi ruusikum, pakeni baadhi ya kichwa chenu. Umeona? Ndio maana kwa kule kwetu Imam Shafi, ina maana tukichukua maji unapaka hivi, yaani ukipaka hivi hapa tu inatosha kwa kule. Kwa hapa unatumia aya hiyo hiyo, famsahu biruusikum, pakeni vichwa vyenu. Baa hii hawaitafsiri litabiid kama walivyotafsiri Imam Shafi. Hapa wanasema liilsaq, yani kukiambatanisha. Ni baa ya kuambatanisha, yani ambatanisheni maji na kichwa chenu. Kwa hiyo ni chote, hii sio ya tabiidhi, ni kichwa chenu chote kipakeni maji. Ndio maana wao anafanya akiweka maji yale, akianani anapaka hivi kichwa kizima, hapa anarudisha hivi, hapaki hivi, hapa hakuna anayepaka hivi. Kwa hiyo hizi ni madhehebu mbili, na hapa wanafanya mara moja lakini katika udhu imethibiti kutawadha mara, yani kutawadha mara moja moja, kufanya mara mbili mbili au mara tatu, zote hazina tatizo.
Na ni mara moja tu hapo wanafanya mara moja
Yani sio hiki kichwa tu, naweza nikaamua kwamba nifanye yani mkono ule ni nani mara moja, ikiwa yale maji na uhakika maji mkono mzuri mkubwa fresh, naweza nikachota nani maji ikaenea vizuri, mara moja inatosha. Yani si lazima kwamba iwe tatu tatu, moja moja ni wajibu, tatu ni sunna. Na ama afwan, ama kwa hapa hawapaki mara tatu, wanasema imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kapaka kichwa, yani sehemu zote zilikuwa ni mara tatu tatu, kasoro kichwa tu, Mtume kapaka mara moja. Na
na katika mguu.
hili lilikuwa ni la kichwa. Ama katika mguu, kwamba kuna watu anafika katika bomba ile, au kule wanaita mfereji, sio bomba. Anafika kwamba pale yeye anatia, anaweka mguu alafu anamfungua tu ile bomba na inaloanisha ule mguu. Unajua kilicho wajibu, kilicho cha lazima Ni kuhakikisha sehemu ya mguu, sehemu yote ya mguu ambayo kuanzia kwenye kongo mbili hizi kuja chini inapata maji, na hakuna hata sehemu moja ambayo itakuwa hata kibaba kidogo kitakuwa hakina maji. Kwa maana hiyo, kama mtu atakuwa na uhakika kwamba asiposugua kwa mkono mguu utapata maji wote bila kubakisha hata kitu kidogo, fala basa bihi. Lakini mara nyingi sasa, mara nyingi na sadda lidharia, ukipiga piga hivi, hata wale ambao anawasema shekhe, mara nyingi, maana ile nayo wakati mwingine kuna watu ambao wana udhuru, yaani hawezi kuinama pengine na kuna ni ule mguu, lakini wengine ni uvivu. Maana uvivu mambo kuinama kaifungua bomba, unajua ukiinama kidogo kuna kazi kazi kidogo. Sasa mwingine ni uvivu, akalifungua tu ile bomba apiga pa pa pa, basi visigino huku pengine inawezekana maji yasiingie, kuna sehemu za vidole huku maji hayaingii, inatakiwa ifanyiwe tahalluli unani vidole vizuri, kwa sababu inatakiwa mpaka ndani ya vidole hivi maji yaingie. Sasa ilivyo bora vizuri, ili kuhakikisha umetawadha udhu mzuri, hakikisha unapitisha mkono. Si vizuri kufanya vile. Lakini ikiwa kama nilivyosema, wajibu ni mguu uenee maji. Kama mtu ana uhakika mguu umeenea maji, hakuna hata sehemu kwamba hajapitisha mkono, lakini mguu umeenea maji, haina shida. Lakini hili linaweza likapelekea mtu kuharibu udhu wake. Anaweza akazoea zoea hivyo, matokeo yake akawa haoshi tena, swala imekimia kule, anataka kuwahi swala, anapiga pa pa pa, tayari kachomoka. Jambo hili si zuri kiujumla. Wallahu a'lam.
Pengine pia inaweza kuwa hakuna mafuta kwenye maguu, maji yakaingia mpaka asubuhi zaidi.
Shekhe wangu ananiongezea, jazakallahu khair. Sema wakati mwingine tunapaka mafuta yale ya mgando yale, wakati mwingine yale yanaweza kuwa yame amnani vizuri. Ukipiga hivi, yani ukiweka tu maji pale, yani maji yenyewe yanakuwa kama vile yamegusa kwenye papa, yanateleza tu. Mpaka ufanye kidogo dali kilo sugue sugue vizuri. Kwa hiyo kilichokuwa bora tusitawadhe kwa design ile. Na siku zote ibada hizi usizichukue kwa mtu kwa kumuona tu huku msikitini. Yaani kwa kumuona tu mtu anatawadha tawadha tu mtu sio wanatawadha hivi basi unapiga piga vile. La, hii ni ibada. Ichukue kutoka kwa mtu ambaye una uhakika naye, umuulize akujibu vizuri. Sio umepita tu msikitini ukaona watu wanatawadha kwa kuweka tu miguu ile pa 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 na wewe unaweka. Kwamba hawa kumbe hata hivi nafaa unaweka. Hii sio nzuri. Kwa sababu wakati mwingine utaharibu ibada yako ukiwa unafuatafuata kwa kila unayemuona katika masala ya ibada. Ibada haiendi hivyo. Shukran, jazakallahu khair.
Sheikh,
Naam Sheikh.
huku barabarani sisi tunasafiri safiri, kuna wanajeshi wa hapa wanakuja na mabuti yao hivyo wanavyosema pangusa tu, maanake ninavyofahamu mimi kama ni kupangusa mara nyingi mpaka wewe saa zote ukana udhu, ama ninavyosema. Sasa hao huja akapangusa pangusa hivyo kaingia msikitini na mabuti yao akatuswalisha. Je, vipi? Swali la kwanza. Swali la pili, kama mfahamu mtu avuta sigara ama avuta shisha, mara na yeye kuna tabia apenda kuja kuswalisha swalisha, yafaa katika shuruti limamu ama tumvute kikosi tumrudishe nyuma?
Tukianza na hili la viatu. Umesema wanapaka.
Wao wanapaka barabarani, alafu na wakaja kutuswalisha.
Hili la kupaka halina shida, la kupaka yani katika ile katika hofu imethibiti kwamba alikuwa na, yani sharti lake ni kwamba uwe ulikuwa na udhu, ulivaa vile viatu ukiwa uko na udhu, kisha ukatenguka. Unapotawadha sasa sio lazima tena uvue.
Lakini hizi si
Na tunaenda tunakwenda tunaenda tunafika inshallah. Shwaya shwaya kama wanavyosema. Zile hofu sharti lake uwe umezivaa ukiwa na twahara, yaani kwamba ulikuwa na udhu ukavaa, baada ya hapo ukatengukwa na udhu. Sasa kutokana na msamaha wa Uislamu, sheria ya Kiislamu ni nyepesi, yaani mara nyingi inawatafutia watu kidogo kile kitu ambacho ni chepesi. Kuzivua zile na kuvaa tena kuna mashaka, ndio wanakuambia ufanye nini, uzipake.
Na ushahidi wa hili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatawadha alikuwa amevaa zile hofu. Muadhi akataka kuzivua, nadhani Muadhi akataka kumvua zile Mtume sallallahu alaihi wasallam zile hofu. Mtume akamwambia da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, ziache
Allahumma salli wa sallim.
kwa sababu mimi nilizivaa hizi hofu nikiwa niko na twahara na zenyewe pia ni twahara. Kwa hiyo Mtume akawa amepaka.
Sallu ala nabi.
Kutokana na hilo, wanawazuoni wakatoa istimbati, kuna masala aljawrab, kuvaa pia katika kupaka katika socks, wengine wakatoa hivi. Ni swala, unajua katika fiqh kuna kitu fulani kinaitwa ikhtilaf, yani ikhtilaf baina ya wanazuoni katika baadhi ya mambo, na mara nyingi mambo haya ya ikhtilafu tunahofia kidogo kuyazungumza kwa baadhi ya watu, kwa sababu yanaleta kama vile mkanganyiko. Baadhi ya watu katika hiyo hofu wakaichukulia kiasi, yani yale mashaka unayoyapata kwenye hofu ya kuvuavua yako pia katika viatu. Ikiwa Mtume aliruhusu kupaka katika hofu kwa sababu ya mashaka ya kuvua, na mashaka haya haya ya kuvua yako katika viatu. Viatu nimevifunga, buti ile nimefunga vizuri mpaka huku juu kama zile za kwangu. Kwa hiyo mashaka yako, baadhi ya maulama wakaikutanisha hofu pamoja na hivi viatu, ndio wale wakaruhusu kufanya hivyo. Na viatu unaweza ukaswali navyo, yani kama ilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa yuko katika viatu vyake, baadaye yani yuko katika swala akavivua. Baada ya kuvivua, maswahaba nao, kuna baadhi ya maswahaba walikuwa na viatu vyao, nao wakavivua viatu vyao. Alipomaliza akamwambia, kwa nini mmevua viatu vyenu? Maswahaba unajua walikuwa wakimwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kitu, kwamba tumekuona wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu umevua viatu vyako, tukaona labda imeshuka amri ya kwamba tusiswali na viatu na sisi tukavua. Anambia hapana, Jibril alikuja akaniambia viatu vyako vina najisi, ndio mimi nikavivua. Kwa hiyo inafaa, isipokuwa unajua kila kitu kina salbia na ijabia, yani kina uzuri fulani, uzuri wake na ubaya wake. Siku hizi misikiti yetu bwana, kumepigwa kapeti moja safi matata sana, unaingiza mguu unaingia mpaka hapa, kapeti moja ghali. Sasa umetoka from nowhere huko na mibutibuti yako unaingia msikitini, inafaa, lakini unaingia msikitini kwa kweli ustaarabu unakuwa kidogo, yani unaweza ukasababisha ukaharibia watu swala zao. Yani
Toka choni.
na mwingine anatoka chooni kama anavyosema shekhe wangu hapa.
Atoka choni.
Kwa hiyo kuna vitu vimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kutokana na ile zama kwamba zinakwenda baadhi ya vitu, sio kwamba wajibu kila kilichothibiti kule basi upake. Ukifanya hivyo hivyo utatoka na mabuti huko, shekhe, umenani huko, unaingia unakanyaga mabusati, alafu pale ulipokanyaga pale mwenzako pengine anataka kusujudia hapo hapo, akienda kusujudu hivi, yani mabuti yako akiyaona inampa kidogo karaha hivi. Kwa hiyo vizuri tusifanye kidogo, hebu sorry, acha kuvua viatu, kuna mashaka.